Ndo wanamalizia kubwa. Pendo kuu, pendo la Mungu ni kubwa. Hapana kubwa tena nakia malizia kubwa. Amena.
Karibu mama. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mbele ya kuanza vyote nitaimba kwanza. Sawa. Sangano wa molo bele Yerusalema, sombe chiche batu bande na bande. Yusufu na Maria babele hamo, Jude na Yesu muokyo msangano. Yesu wachiminine muokyo msangano, tabamanine wakile byake bibochi. Balondile, balondile, bamonine, ale moikecha bayula. Ale moikecha bayula. Epitelo ele yangene batala batala. Epitelo ele yangene batala batala. Balondile na epitelo bamonine ale moikecha bayula. Batomanga mchino sukubale molondela Yesu mbyabo biboa. Bale motumi echa byabo bisashi na hoibisa mchina la Yesu. Yesu wachiminine muwakyo msangano tabamanine wakile yake bibochi. Balondile, balondile, bamonine ale moikecha bayula. Ale moikecha bayula. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Najua nyinyi wote mnanifahamu. Si ndio hivyo jamani? Wengine wanatingiza vichwa eti hawanifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina mimi ninaitwa Naabwe Alphonsine, mama yake Heritier, Everina, wako hapo hivyo. Na wengine wote mnawatambua. Yeah. Na mume wake ndiye mzee Roger. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi namuita kwanza mwenyewe anitie katika mikono ya Mungu ndio tutaendelea.
Mwana ombe biundake tatende ite bya undake hewe ebekengele ele muchuma na bikyanga byeshi bele muchuma bose bashungwe bele muchuma baungwelo bikambu ite biundake ukangule ebo matoma ntema na mamweko baungwe ite biundake mwami na nisenga niselela miembe yose yawa mwito to ya uchutelwa uchina la Yesu bya unda wa mwito bichutelwa na yo unda echelele mungana china lowe wana bibyo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Tutakumbushana neno letu kuwa na Yesu na kutembea. Pili, na msomaji wetu kijana mmoja angesimama asome. Msomaji atusomee katika kitabu cha Yohana sura 15 na mstari wake wa 3 hadi kufika 5. Amen.
Yohana Mtakatifu 15 mstari wa 3 hadi ngapi?
Hadi 5.
Inasema hivi: ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunasikia jinsi msomaji alishatuendelea hapo kwa kusoma. Ndiyo maana Yesu alikuja kutuambia neno lake la uzima. Tulipolikubali hilo neno la uzima, akaja kukaa ndani yetu na kutembea pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuja kutembea pamoja nasi, ndiyo maana tumekuja kanisani. Kila mmoja amekuja kanisani kwa sababu ameitwa na Yesu. Amekuwa ndani ya Yesu, alikuwa ndani yake, ndio kwa maana amefika mahali hapa. Amen. Lengo lake kukaa ndani yetu ilikuwa ni tusikie mashauri yake. Na kwa kusikia hayo mashauri yake ndio kwa maana tuko ndani ya kanisa. Amen. Asante. Twende katika neno letu la pili. Neno letu la pili ni kumpoteza aidha kumsahau. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Katika neno la kumsahau tutasomewa Luka sura yake ya 2 na mstari wake wa 41. Msomaji wetu tena atusomee.
Luka ngapi?
Luka sura ya 2 na mstari wa 41.
Sura ya 2 na 41
Ndiyo.
inasema hivi: basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka. Na alipopata umri wake miaka 12, walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu. Na walipokwisha kuzitimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari. Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Tumesikia jinsi msomaji alitusomea. Walipokuwa alifikisha miaka 12 Yesu, mama na baba walifanya hatua ya kwenda tena kwenye mkutano wa Pasaka. Ilikuwa zoezi ya mara kwa mara wanaondoka. Lakini walipofika kwenye mkutano, mkutano ulipokwisha, wakaanza safari ya kurudi kwao. Waliporudi wakatembea kutwa nzima, wakajikutana miongoni mwao Yesu hayupo. Wakajiuliza ameenda wapi? Kwa jinsi hivi tumetembea hii kutwa yote nzima, amebaki wapi huyo mtoto? Wakajiuliza, wakawaza kuna saa amebaki kwenye msafara wa ndugu waliobaki nyuma. Wandugu walipofika wakajiuliza, mtoto amebaki mahali gani? Amebaki wapi? Wakaulizana, wakasema bado hatujamuona Yesu, hatujamuona Yesu. Hivyo ndivyo ilivyo Wakristo wa leo. Sisi Wakristo wa leo tunafikiria kama tunaye Yesu ndani ya mioyo yetu, kumbe tumesha mpoteza au kumsahau. Tumeshamsahau kwa sababu ya matendo yetu. Tumesha kumsahau kwa sababu ya dhambi tunazozifanya. Bwana Yesu asifiwe. Tumeshamsahau kwa dhambi tunazozifanya. Hizo dhambi zile tunazozifanya, msomaji angekuwa heri atusome. Kwa nini tumpoteze? Kwa nini tumpoteze Yesu? Kwa nini tumpoteze, tumsahau Yesu? Kwa sababu ya dhambi. Kwa nini tumsahau Yesu? Kwa sababu ya matendo yetu mabaya. Msomaji atusomee katika kitabu cha Wagalatia sura yake ya 5 na mstari wa 19. Tusikie yale yenyewe yanatuma sisi tunampoteza. Amen. Msomaji, twende haraka haraka.
Galatia ngapi?
Galatia 5:19.
5:19 inasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi. 20 inasema ibada ya sanamu, Uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitna, faraka, uzushi. Na tushuke au tuishie hapo?
Unaweza ukashuka tu kidogo.
Husuda, ulevi, ulafi na mambo yafananayo na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, kama kwa haya maneno yanayohesabiliwa, kama uko na neno moja katika hili neno, achana na mambo kama haya. Tuache dhambi kwa sababu tupate ufalme wa mbinguni. Acha dhambi kwa sababu tumuone Yesu. Yesu, tukiachana na haya yote, Yesu atakuja kuikaa ndani yetu na atatembea pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiyo, twende katika neno letu la tatu. Mimi sitaki kuwachosha na sitaki kukawia mahali hapa. Amen. Ndiyo, tunakwenda katika neno letu la tatu la kumtafuta. Kwenda kumtafuta kule Yerusalemu walipomwacha.
Amen.
Ndiyo. Yusufu na Maria najua walikuwa na zoezi mara kwa mara, kisi tena msomaji atusomea pale nyuma. Walirudi kwenda kumtafuta Yesu Yerusalemu. Walipomkuta wakaja naye mpaka kwao. Na wewe ndugu yangu unataka kumtafuta Yesu, tutamtafuta kivipi? Tuachane na yale yote mabaya tuliyohesabiliwa tena mahali kwa lile senani ya pale mbele. Na wewe kama ulisha taka kumtafuta Yesu, achana na dhambi, achana na maovu, kwa sababu Yesu aje atembee pamoja nawe, kwa sababu Yesu aje akae pamoja nawe. Amen. Ndiyo, kwa maana tuko mahali hapa, Yesu anatupatia ile fursa kuja kuikaa mahali hapa. Tunakuja, tunajituma kutoka nyumbani twende kanisani, tunakuja kanisani, tunakuja kuimba, tunasikia mahubiri katika nyimbo, tunasikia maneno yanahubiriwa mahali pote tu duniani, hata kwenye maredio mnayasikia. Njoo hivyo, ndio maana tumekuwa mahali hapa, na Mwenyezi Mungu atubariki kwa hili neno ndo fupi tunaloliongelea mahali hapa katika jina la Yesu. Amen.